Kwa majina anaitwa Said NDWATA almaarufu Bei Chee. Nipo hapa kwa ajili ya kutoa tathmini fupi kabisa ya uchaguzi uliofanyika 2020 2025. Ndugu zangu, uchaguzi huu ni uchaguzi mkubwa uliofanyika nchini Tanzania, na uchaguzi huu ulikuwa tofauti na chaguzi zote za nyuma zilizopita. Niwakumbushe tu kwamba katika kipindi kilichopita niliwaeleza watu kabla ya kuingia kwenye uchaguzi, huku nikiwashauri wapinzani ili waweze kushika dola ya Tanzania, ili wao wapinzani wa kweli, niliwashauri kitu gani cha kufanya. Katika miaka yote hii iliyopita hakuna rais shujaa na imara tuliyompata kama Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na nikawashauri kabisa ili kama wanahitaji wao waweze kupata wabunge wa kutosha kuliwakilisha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama kambi rasmi ya upinzani, nikawashauri kwamba watu hawa ni lazima wamuunge mkono Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Hilo pekee ndilo ambalo lingeweza kuwasaidia wao kuweza kupata viti vingi vya kuwakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hii ilikwenda tofauti kabisa, ni kutokana na mapokezi ya wapinzani wa Tanzania, na hii ilidhihirisha kwamba Tanzania bado hatukuwa na mpinzani wa kweli anayehitaji maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania, na ndivyo wakaenda kinyume na kumpinga Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na hayo yote ndiyo yalikuwa matokeo ya hichi kilichotokea. Na ukiangalia uchaguzi huu tayari upinzani umekwisha potea kabisa katika ramani. Haujapotea kwa sababu wabunge wote wa CCM walikuwa wazuri, la. Haukutokea kwa sababu madiwani wote wa CCM walikuwa wazuri, la. Ni kwa sababu wabunge wote wa upinzani na madiwani wote wa upinzani walimpinga Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na hii ikasababisha upinzani wote kukosa ajenda, ukaja na ajenda mpya. Nazungumza kwa hivyo kwa mantiki gani? Tunazungumza hivyo kwa mantiki kwamba chaguzi zote zilizopita za nyuma, ukianzia mwaka 2000, 2005, 2015, 2020, chaguzi zote zilizopita hizi zilikuwa zinahusisha Chama cha Mapinduzi na vyama vingine vya upinzani. Kwa hiyo ulikuwa ni uchaguzi ndani ya nchi ya Tanzania. Lakini uchaguzi wa 2020, 2025, uchaguzi huu umekuwa tofauti kidogo. Uchaguzi huu umehusisha nchi ya Tanzania na mataifa ya kimagharibi, yani manchi za Ulaya. Ukiangalia ndugu zangu, wapinzani walipokuwa wanaingia katika uchaguzi huu walikuwa wamepoteza ajenda rasmi za uchaguzi, hivyo wakatengeneza ajenda ambayo ni hatari sana na ambayo inaweza kuua taifa lolote lile, ajenda ya demokrasia. Na wakumbusha ndugu zangu, hakuna nchi yoyote ile iliyotokewa na mavurugu, iliyochafuka kwa sababu ya uchumi kuwa mbaya. Kwa sababu unapozungumzia demokrasia dunia nzima, hakuna nchi ambayo imefikia maximum democracy, yani demokrasia ya hali ya juu, hakuna nchi hiyo. Hivyo unapotaka kuiangamiza nchi yoyote ile, ukitumia neno demokrasia, nchi hiyo imeangamia. Na hii inanikumbusha hotuba ya mwisho ya Simba wa Afrika almarhum Muammar Gaddafi. Alisema, wananchi wangu wa Libya wamekwenda kwa Marekani wakimdai kwamba hawana demokrasia, hivyo wanataka awape demokrasia, huku wakisahau kwamba demokrasia ni mfumo wa kinyonyaji ambapo mataifa makubwa yananyonya mataifa madogo. Ukimwangalia Marekani, nchi zote alizokwenda kupiga hakuangalia kitu kingine, aliangalia demokrasia. Alipompiga Osama bin Laden alisema demokrasia, alipompiga Saddam Hussein alisema demokrasia, lakini pia alipompiga Muammar Gaddafi pia alisema demokrasia. Na hata akitaka kuipiga China atasema demokrasia, na si hivyo, hata China akitaka kumpiga Marekani atasema demokrasia, na hakuna kitakachoweza kuzuia. Kwa hiyo ndugu zangu, hii demokrasia ni mfumo wa kinyonyaji ambao mataifa makubwa yananyonya mataifa madogo, na hiyo ndicho kinachosababisha mataifa mengi kwenda katika machafuko. Ni pale ambapo chama cha upinzani ajenda yake rasmi, ajenda yake kubwa inakuwa ni demokrasia. Kwa hiyo hili inabidi tulibadilishe, na mfumo huu unatakiwa ubadilike ili tupate wapinzani wa kweli. Ajenda yetu kubwa haitakiwi kuwa demokrasia, ajenda yetu kubwa inatakiwa kuwa ni uchumi. Na juzi ukimsikiliza Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ama pia hata ukimsikiliza Palamagamba Kabudi, anasema kwamba seek first economic freedom, the rest will come. Tutafute kwanza uhuru wa kiuchumi, hayo mengine yote yatakuja. Na ndicho anachokifanya Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, akianzisha miradi mikubwa kabisa, Stiegler's Gorge, Standard Gauge. Hiyo yote ni kuweza kuinua uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tukirudi kwenye tathmini yetu ya uchaguzi wa 2025, uchaguzi huu ndugu zangu umeonyesha kwamba tayari Tanzania hatuna Chama cha upinzani, wala hatukuwa na vyama vya upinzani, bali tulikuwa tuna watu wachache ambao walikuwa wanahitaji madaraka ambao wanatamani kuyapata kwa namna yoyote ile, aidha kwa kumwaga damu au hata kwa kuharibu nchi, ili mradi wapate huo utawala wanaohitaji. Na leo ukiangalia tayari hao hao Watanzania wameshaanza kwenda kuripoti katika vyombo vya nje kutaka msaada wa kidemokrasia, kwamba nchi yetu haikuwa na demokrasia. Na ndio leo imeibua mjadala mkubwa pia, watu wanazungumza si bunge la Ulaya limekaa na kuijadili Tanzania. Hiyo yote ni kwa sababu ya Watanzania wenyewe ndio wanaotengeneza hayo mambo yanakuwa hivyo. Kwa hiyo hizo ni dua ambayo wanazoomba wapinzani, na mimi nawaomba waweze kuacha dua hizo, zitawafanya walaanike. Na nafikiri pia Tanzania tu hatuna sheria kali, lakini kama tungekuwa na sheria kali, hawa wote wanaofanya hivyo, hawa wote wanaojihusisha na masuala yao ya ndani kuyapeleka nje, hawa wote tungewaita wasaliti, wasaliti ambao wangetakiwa kupewa adhabu kali mno. Watanzania wote nawaomba tutengeneze mazingira ambayo ni ya kutengeneza upinzani sahihi. Upinzani huu uliopo wote unatakiwa uondoke, waje wapinzani wenye lengo la kujenga na kuikuza Tanzania yetu bila kujali kwamba wanamnufaisha nani. Maana ukiangalia sasa hivi tayari anayenufaika mkubwa ni nani? Twende kwenye matokeo rasmi kwamba baada ya Tanzania kunyimwa misaada kutoka nje, baada ya Tanzania kuingia katika machafuko, maanake silaha wataleta tu wao, nani atakayenufaika? Wao ndio watakaochukua madini, wataondoka nayo Ulaya. Sisi bado tutabaki na magofu. Hata kama tukipewa utawala tutafanya kitu gani? Na hiyo yote tuende kwenye reference, tuangalie Libya. Libya walipewa kila kitu, uchumi wao ulikuwa vizuri, lakini kilichokuja kutokea mpaka leo sio cha kuthimuliwa. Kila mtu anafahamu kilichotokea nchini Libya. Kwa hiyo ndugu zangu, tusiingie katika machafuko, tuache kuisema nchi yetu vibaya nje, tuiseme nchi yetu vizuri. Na ndugu zangu, nataka niwaambie kitu sahihi kabisa cha kufanya ni kusimamisha uchumi wetu uwe bora, ili tusisumbuliwe na mabeberu na mataifa ya nje. Misaada yao sio kwamba tunaikataa, hata kama tunaihitaji, lakini lazima iendane na vigezo tunavyokuwa navyo sisi. Kuna wakati tunasema tunapewa misaada, lakini la hasha, tunaibiwa mali zetu kwa kutumia hiyo misaada. Kwa hiyo tunahitaji misaada ambayo kama kweli wanataka kutoa misaada, sio misaada ya kutukandamiza. Kama wanataka kutoa mikopo, basi mikopo iwe na masharti mepesi kabisa kwa wananchi wa Tanzania. Ndugu zangu, naomba nirejee tena kusema kwamba upinzani wa Tanzania ujitafakari kwa mara mbili, ujitafakari tena, ujitafakari tena na tena, ili tuweze kurudi katika misingi aliyotuachia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mpinzani ambaye atakuja kwa ajili ya chachu ya maendeleo na si vinginevyo. Kwa kufika hapo, ndugu zangu, napenda kufikia mwisho, lakini kikubwa ni waasi wa Tanzania tunahitaji kumsapoti sana Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Vita anayopigana nayo sio vita ndogo. Vita ya kiuchumi ni vita kubwa sana, na ni vita ambayo sisi kama Watanzania tunahitaji kumuunga mkono. Tulivyomuunga mkono kwenye kura, basi tumuunge mkono kwa vitendo na kwa kukemea hao wasaliti wa nchi yetu ambao wanataka kutuharibia taifa letu la Tanzania, taifa pendwa, wanataka kutuharibia amani yetu ya Tanzania, amani iliyodumu kwa muda mrefu. Ndugu zangu wa Tanzania, amani ni lulu tosha. Yote tunayafanya kwa sababu tuna amani. Tusikubali mtu yoyote kuvunja amani yetu, na tuwe tayari kuwakemea na kuwakana pale watakapojitokeza watu hao. Ni mimi Saidi Issa NDWATA almaarufu Beche, nikileta tafakari yangu juu ya uchaguzi wa 2020 2025.